Hatimaye klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans imemtambulisha mchezaji wao mpya kama ilivyokuwa ahadi yao kwenda kwa mashabiki wao. Tukumbuke sote dirisha la usajili lilifungwa siku ya jana saa 5:59 usiku, lakini leo kabla ya mechi ya Yanga dhidi ya Coastal Union kuanza huko Mkwakwani jijini Tanga, wananchi wamemtambulisha mchezaji wao mpya Bwana Chico Ushindi, na Kachelo wetu amekuandalia habari na taarifa kamili zitakazokufanya umfahamu Chico Ushindi kiundani zaidi. Jina lake kamili anaitwa Chico Ushindi Wa Kubanza. Amezaliwa Januari 7 mwaka 1996. Ana umri wa miaka 25. Pia ni mchezaji wa kulipwa kutokea nchini DRC Congo. Chico Ushindi alikuwa mchezaji wa TP Mazembe kabla ya kuhamia katika klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, ambapo alikuwa na mkataba na klabu hiyo toka mwaka 2017 hadi mwaka 2025, lakini mkataba huo umevunjwa na wananchi Dar es Salaam Young Africans. Wakati yupo TP Mazembe alikuwa akivalia jezi namba 30 mgongoni mwake. Chico Ushindi ana uwezo wa kucheza katika nafasi ya winga wa kulia na kushoto, lakini pia Chico Ushindi ana uwezo wa kucheza nyuma namba 9, maana yake namba 10, huku akitumia mguu wake wa kulia. Hivyo basi Chico Ushindi katika winga ya kulia ana uwezo wa kucheza namba anayocheza Jesus Moloko, katika winga ya kushoto ana uwezo wa kucheza namba anayocheza Saido Ntibazonkiza, ila nyuma namba 9 maana yake namba 10 ana uwezo wa kucheza katika namba anayocheza Faisal Salum. Tayari Yanga wamemtambulisha Chico Ushindi Wa Kubanza kuwa mchezaji wao rasmi, akivalia jezi namba 25 mgongoni mwake kwa mkataba ambao bado haujatajwa. Pia wananchi wamemsajili kocha zamani wa makipa wa Simba Milton Nenov kabla ya mechi ya Mkwakwani kuanza. Unahisi usajili wa Chico Ushindi Wa Kubanza ni sahihi kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans? Nahitaji uweke komenti yako katika upande wa comment section hapo chini. Pia endelea kufuatilia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali.